Kijani utapata katika rangi ya kijani macho yako hayana tatizo lolote, hayatapata tatizo lolote ya kusema ati, maanake ukikuwa mahali kwenye moto sana ukitoka utaona giza.
Mm. Mm. Oh, okay. Kuna effect ambayo utaipata.
Kwa hiyo utapata hii rangi yapendeza, yapendeza macho na yatunza macho.
Mm.
Kwa hivyo maslahi ya
Okay. Haikuletei yani madhara baadaye ama effect ni.
madhara ndio. Ndio maana hii rangi wenye walioanza wakoloni kule walioanzisha mambo ya surgery wakatumia hii rangi na mpaka sasa tuitumia.
Mm. Okay.
Kisha kitu kingine ni rangi ya manjano yaendanisha na uchafu wa damu.
Kijani.
Damu ikimwagika kwa kijani basi utaiona, hata tone ndogo utaliona.
Eh.
Kitu cha pili ni mambo ya wahenga, manake pia wazee wetu tunawaya walikuwa wenye tuseme ulamaa pia vitu walieka hatuwezi pigana nao, ni vitu zenye faida, unaona, na ni vitu zenye faida, na wakati mwajaribu kutengana nayo utapata kuna tatizo.
Mm. Yani ni vitu viliinukia viko, kwa hivyo viko na.
Kwa hivyo surgery kala ni hiyo, nyumba ni kama kawaida, chochote tu kile uchumba
Mm. Mm. Na zile mashini pia saa nyingine zinatia uoga.
ya zile
Kuna ile mashini ukiwekwa kile kidude hapa inakupigisha kelele, ukibreathe sijui huwa detect nini.
inaanza kupiga kelele ya yaitwa pulse oximeter, ile ndio ina kupima vile roho inagonga yani.
Aha. Oh, vile heartbeat inapiga.
Ya heartbeat ndio hiyo sasa. Ukikosa heartbeat si twajua hapa kuna kesi.
Mm. Okay.
Kwa hivyo inakuwa ni emergency case.
Okay.
So ile sauti yatusaidia, manake utapata chumba cha upasuaji, wakati tuko kwa upasuaji akili zetu zote ziko pale kwa upasuaji.
Ziko hapo hivi na sauti na kila kitu, mkasahau.
Kwa hivyo huenda tukasahau huu mtu alikuwa kwa maji fulani, ile sauti itatusaidia, maana itatoa sauti lingine la kuweka warning.
Mm. Oh. Yeah.
Na pia utapata alhamdulillah sasa kunatokea mashini zenye hospitali zile ziko za pesa, unapata mashini iko na colors.
Mm. Okay.
Utapata mashini imekuonesha yellow, kuonesha kuna kitu ina tatizo, lakini halina threat.
Mm. Mm.
Kuna ingine itakuonesha red, kuonesha hapa sasa ni hatari sasa.
Hapa kuna shida. Mm.
Pale kuna mashini za kuangalia pulse oximeter, kuna za kuangalia blood pressure, kuna hata mashini za kusaka kama kuna maji ana maji tunataka kutoa, kuna mashini ya kusaka inaitwa suction machine.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna bleed sana, tunaona tuna damu inamwagika sana, tunachoma.
Mm.
Kuna mashini pale ya kuchoma inaitwa diathermy, kuna monopolar, kuna bipolar.
Mm.
Kwa hivyo hizi vitu ndio unapata wagonjwa wengi wajui.
Mm. Mm.
Wanaona pale unakatwa kienyeji tu, wafanywa hivi.
Eh.
Naam. Kwa hivyo utapata theater ni chumba, lakini chumba lenye liko na restricted areas na unrestricted.
Eh.
Ndiposa watu wengi ukaambiwa theater kuna mahali ukifika unaambiwa kama rafiki ya mgonjwa unaambiwa hapa ndio mwisho, usipite hapa.
Eh.
Na hizi vitu ziliwekwa hivyo manake kuna vitu zaitwa infection, midudu.
Mm. Mm.
Hapa tunaketi kuna midudu, vidudu vingi sana.
Kuna vidudu vingi sana. Naam.
Ndiposa uko na theater kuna mambo ya machumba kufungwa, hakuna milango kufunguliwa kila wakati.
Mm. Watu pakaka.
Ndio, hakuna ventilators, manake ventilators zaingiza vumbi.
Okay.
Vumbi hakuja na uchafu.
Mm.
Theater pia kuko baridi. Watu wasema watu wengi wanauliza mbona huko kuna kaa baridi kabisa.
Mm. Very cold. Mm.
Mbona mwafanya kama mochari? Manake mochari ndio watu wamezoea baridi pia.
Naam.
Kwa hivyo theater utapata ile baridi kwa pale, kitu ya kwanza ni kuua midudu. Midudu mahali kuna baridi sana havikai.
Mm. Okay.
Pia zile mavazi twavaa ni kama jackets. Ile mavazi na joto sana, ile ya surgery.
Mm. Mm.
Kwa hivyo utapata ile condition inatusaidia sisi pia wenye tunafanya surgery tunakuwa kwa hali nzuri.
Mm. Hali nzuri.
Na pia ile baridi yasaidia vitu zaitwa, utapata uchafu wa yeyuka.
Naam.
Kuna uchafu wa kuyeyuka kama maji.
Okay. Mm.
Maji yakiwa ice, uchafu yake imefungwa pale. Lakini yakiyeyuka uchafu inaenea.
Mm. Inatoka. Mm.
Hii yatusaidia. Na pia utapata surgery kama za meno.
Mm. Mm.
Utapata surgery za meno, za ubongo. Pia surgery wakati mwili wasikia baridi, organ zote ziko very active.
Mm.
Na hiyo ndio wakati mzuri wa surgery.
Okay.
Ndiposa tukaeka baridi kwa ile wakati wa upasuaji.
Oh. Mm.